Ndugu mnaofuatilia katika vipindi vyetu vya Morning Light, naomba nichukue nafasi tena asubuhi ya leo kuwasalimuni nyote kwa jina la Yesu, pamoja na kuwakaribisha katika kipindi tena cha asubuhi ya leo ambapo Mungu ametujalia kuamka salama na tuko tayari kusikia kile ambacho Mungu ametujalia na ili baadaye kwenda kwenye majukumu yetu mbalimbali ya kila siku. Naomba niende moja kwa moja katika ujumbe ambao Mungu ametupatia kwa asubuhi ya leo, na kama nilivyokuwa nimewaambia wale ambao mlinifuatilia jana kwamba nitasoma katika maandiko yale yale ambayo nilikuwa nimesoma jana. Naomba nisome kwa ajili ya faida ya wale ambao hawakufanikiwa kuwa pamoja na mimi katika kipindi cha jana. Maandiko yanasema katika Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka wa 13, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja makubwa mema. Na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku moja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi mkuu wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka niseme tena ujumbe kutoka katika maandiko haya ambayo nilikuwa nimeyasoma jana, lakini kichwa cha ujumbe wa leo kinasema, ninamfahamu anayeweza kukusaidia. Ninamjua anayeweza kukusaidia. Namfahamu, namjua anayeweza kukusaidia. Jina la Yesu libarikiwe. Jambo hili ni jambo la pekee sana, kwa sababu tuko watu wengi sana tunatafuta misaada katika namna za mbalimbali zilizopishana. Tukawa tunajua kwamba kwa namna mbalimbali tunaweza kupata msaada. Wengine tumefikiri tukisoma sana tukapata taaluma kubwa sana na vyeti vikubwa vikubwa vya taaluma tunaweza kutatua matatizo ya maisha. Lakini baada ya kupata taaluma kubwa na kufanikiwa kuwa na qualifications kubwa, bado tuna mambo mengi yametuchanganya, hatuna majibu nayo katika maisha. Wengine tukadhani tukifanya biashara tukapata pesa nyingi, labda pesa zitakuwa majibu na mambo yanayotuchanganya maisha yatakoma, lakini bado hatujapata majibu. Bado tuko katika mahangaiko na pesa tunazo. Pesa zimeshindwa kuongea. Zimeshindwa kuongea kuhusu migogoro yetu ya kifamilia. Pesa zimeshindwa. Pesa zimeshindwa kuzungumza chochote kuhusu afya yetu, afya zetu, wakati mwingine usalama wetu. Fedha zimeshindwa kuongea kabisa kuhusu usalama wetu. Wengine tumefikiri tukioa wake wazuri au tukaolewa wanaume wazuri, basi majibu yamepatikana. Lakini wengine tuko katika ndoa, baada ya kuwa na ndoa nzuri zimegeuka kwa matatizo, zimekuwa mbaya, majibu tuliyotarajia hatujayapata bado. Wengine tumefikiri tukivaa hirizi, tukaenda kwa waganga, tukapata watu wa kutabiria mambo yetu, labda tutakuwa salama. Wametabiri sana na tumesikia utabiri wa kila namna, waganga wa kila aina wametutabiria mambo ya kila aina, lakini bado shida hazikuondoka. Wametuambia tuna mizimu, lakini hawakuondoa mizimu.
Wametuambia tumerogwa majini, lakini hawakuondoa majini. Wameambiwa tuna laana za watu gani waliotutangulia huko, lakini wameshindwa kuondoa laana. Tumeishia kujua tu kwamba tuna laana, lakini hatujapata jibu la kuondoa laana. Tumeishiwa kujua kwamba tumelogwa, lakini hatujaponywa kulogwa. Tumeishia kuambiwa kwamba tuna mizimu inatufuatilia, lakini mizimu inatufuatilia hajatuacha bado. Hatujapata majibu. Tumetumia pesa nazo zikashindwa kuwajibu. Wengine tumedhani tukisafiri tukafika maeneo mbalimbali, tukafika Marekani, tukafika Sweden, tukafika South Africa, tukaenda nchi za Uarabuni, tukahiji, tukaenda Yerusalemu tukahiji, kama ni Wakristo na kama si Wakristo Waislamu, tukaenda Maka tukahiji, tukaenda maeneo mbalimbali. Wengine tukahiji kwenye makaburi ya babu zetu huko tulikozaliwa, tukadhani tutapata majibu. Tumeshamaliza hija zote za kwenye jadi huko tumeenda, za kwenye dini zetu mbalimbali tumeenda, lakini hatujapata majibu. Wengine tukadhani labda tukipambana tukapata madaraka makubwa na tukakalia ofisi kubwa kubwa, labda hapo majibu yatapatikana, tutapata utoshelevu wa maisha, tutakuwa na amani. Tumefanikiwa kuwa na madaraka makubwa sana sana, lakini hatuna amani. Na hata huyu tunayemsoma alikuwa mtawala mkubwa mwenye madaraka makubwa, mfalme wa Misri, dola iliyokuwa dola kubwa ya enzi hizo ya dunia ya kipindi hicho, dola iliyokuwa inaongoza kwa ustaarabu na maendeleo ya teknolojia ya kipindi hicho. Lakini hata hivyo alifadhaika, alitafuta watu wa kumsaidia kumwondoa kwenye fadhaa. Ameota ndoto ambayo madaraka yake hawezi kuitafsiri, cheo chake hakiwezi kuitafsiri, ukubwa wa dola anayoimiliki hawezi kutafsiri ndoto hiyo, watu anaowaongoza hawezi kumtafsiria ndoto hiyo. Amechanganyikiwa, yuko kwenye kiti kikubwa cha ufalme, lakini amechanganyikiwa, majibu yameshindwa kupatikana, mpaka alipotokea kijana moja, mtumishi tu wa kawaida, akasema, namjua anaweza kukusaidia. Na mimi ndicho kimeleta hapa asubuhi ya leo, nikwambia asubuhi ya leo, namjua anaweza kukusaidia katika mahangaiko yote ulionayo, ambao jitihada zote kama nilivyoziorodhesha hazikukusaidia. Namjua anaweza kukupa majibu. Namjua mmoja ukimwendea atakusaidia. Namjua mmoja ukimwambia atakusaidia. Mambo fedha zikusaidia atakusaidia. Mambo madaraka hajasaidia atakusaidia. Mambo mke mzuri hajakusaidia atakusaidia. Mambo mme mzuri hajakusaidia atakusaidia. Mambo shahada za vyuo vikuu hazijakusaidia atakusaidia. Jina lake anaitwa Yesu. Mpelekee Yesu hiyo. Mwambie Yesu hayo maswali. Mwambie Yesu hizo fadhaa. Mpelekee hayo mambo yaliyokuchanganya. Leo geuka, mwite Yesu. Kama Farao alipoambiwa baada ya kukosa majibu kila mahali, akaambia mwite kijana mmoja anaitwa Yusufu atakusaidia. Akatuma watu kumwita Yusufu na akamsaidia. Na mimi nakusihi asubuhi ya leo, mwite Yesu. Changamoto zako za biashara atajibu. Changamoto zako za ndoa atajibu. Changamoto zako za kiafya atajibu. Changamoto zako za huko kanisani kwenye huduma atajibu. Changamoto zako za kwenye ukoo atajibu. Mwite Yesu, namjua anaweza kukusaidia. Alishanisaidia, alishanisaidia wengi, na wewe pia atakusaidia. Mwite katika jina la Yesu. Karibu. Nikukaribishe katika maombi ambayo nataka nifanye asubuhi ya leo. Kama uko tayari nimwite Yesu pamoja na wewe, ukubali kumwita Yesu pamoja nami, atakusaidia. Namjua huyo tu anaweza kukusaidia. Kijana yule mnyweshaji akasema, namjua anaitwa Yusufu, alinisaidia na wewe atakusaidia. Anamwambia Farao, namjua kijana Mwebrania anaitwa Yusufu, alinisaidia na wewe anaweza akakusaidia. Na mimi namjua mmoja anaitwa Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, alinisaidia na hata sasa ananisaidia, na wewe anaweza akakusaidia.
Pokea maombi haya. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, kuna watu wamenisikia asubuhi ya leo, kweli wanahitaji msaada, kweli wanahitaji majibu, kweli wanahitaji ufumbuzi. Wametafuta kwa kila namna, wamekosa, lakini Yesu hauko mbali, uko karibu. Naomba nikuite kwa ajili ya wote walio na imani, ambao wamesikia ujumbe huu wakauamini na wako tayari wakipokea maombi haya. Baba, waponye wanaohitaji kuponywa, wasaidie kila mtu kwa msaada anaohitaji mbele zako. Nasema asante, najua umenisikia na wamepokea msaada wako kwa imani, katika jina la Yesu, amen.